Majina naitwa Nicholas Mihayo. Mimi ni afisa michezo wa jiji la Dar es Salaam. Siku za nyuma ilikuwa inatambuliwa kama Ilala, ila sasa hivi tuko katika hadhi nyingine, ni hadhi ya jiji. Sisi kama Ilala au jiji la Dar es Salaam tumegawanyika katika makundi mawili katika swala zima la kimichezo. Kimichezo tuna majimbo mawili. Tuna jimbo la Ilala na tuna jimbo la Ukonga. Haya majimbo kimichezo yanaundwa na clusters. Jimbo la Ukonga lina cluster 4 na jimbo la Ilala lina cluster 4. Kwa hiyo hizi cluster zinacheza katika ngazi ya mashule. Kwa hiyo wanapoanza katika ngazi ya mashule ndio wanatengeneza sasa timu za clusters. Kwa hiyo hizi timu za clusters baadaye na zenyewe zinakutana kutengeneza timu moja ambayo itakutana na jimbo lingine ambalo ni Ilala. Hii michezo au haya mashindano ya jimbo la Ukonga ambayo yanaendelea sasa hivi, kwa upande wa pili jimbo la Ilala na wenyewe pia wanaendelea na mashindano kama haya. Lakini lengo ni kuchagua au kuteua wachezaji ambao wataunda timu ya jimbo la Ukonga na wale Ilala na wenyewe wanaunda timu yao. Kwa hiyo Ukonga wakishamaliza mashindano yao watachagua wachezaji, Ilala wakishamaliza mashindano yao watachagua wachezaji. Kwa hiyo hawa wachezaji wa hizi pande mbili wanaungana kuunda timu moja. Hii timu moja sasa ndio itaitwa Ilala kwa jina la zamani. Sasa hivi itakuwa ni timu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tukishapata timu ya jiji, kwa kawaida huwa tunakaa kambi. Mwaka juzi tuliweka kambi yetu katika shule ya sekondari ya Azania na matokeo ya ile kambi ilikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo hata mwaka huu vile vile tunategemea tukishapata timu moja ambayo itakuwa imeundwa na majimbo haya mawili, tutaenda kuweka kambi katika shule ya sekondari ya Azania tukijiandaa na mashindano ya ngazi ya mkoa. Mashindano ya ngazi ya mkoa ndio yatatusaidia kupata timu ambayo itakwenda Mtwara katika mashindano ya ngazi ya taifa. Matumaini yetu kama jiji la Dar es Salaam ni kupata timu nzuri za michezo mbalimbali. Kwa kweli michezo ni mingi, kuna mpira wa kikapu, kuna mpira wa netball, zamani ulikuwa unatambulika kama pete, tuna mpira wa miguu, tuna mpira wa mikono ambao ni handball, tuna mpira wa wavu ambao ni volleyball, kuna riadha, kuna mpira wa meza, lakini pia kuna sanaa au fani za ndani. Pia kuna mchezo wa bao, kuna kwaya, kuna ngoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama jiji la Dar es Salaam tunawaahidi wazazi ambao watoto wao wako hapa kwamba hawa watoto wako hapa na wanafanya kazi nzuri na wawe na matumaini kwamba hii timu itafanya vizuri. Mbali ya hivyo pia tunapenda kumwambia mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam awe na imani na timu zake. Tutafanya vizuri katika mashindano ya ngazi ya mkoa na kuleta heshima kwa jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kwa wakuu wa shule ambao wamesaidia katika kuziandaa hizi timu au kuandaa hawa vijana ili kuweza kutengeneza timu nzuri zitakazotusaidia kuweza kufanya vizuri katika mashindano yetu yanayokuja huko mbeleni.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Haji, huyu ni mwalimu wa jiji la Ilala, vile vile ni mratibu wa mashindano ya UMISETA jiji la Ilala, na tuko hapa kituo cha michezo cha Airwing kuunda timu ya jimbo. Naposema timu ya jimbo maana yake jiji la Ilala lina majimbo mawili kimchezo. Tunaposema kwenye michezo kwamba kuna jimbo la Ukonga na jimbo la Ilala mjini. Huku sisi leo tuna michezo hii kwa jimbo la Ukonga ambayo inashirikisha cluster ziko 4. Zile cluster, kila cluster ina shule 13. Kwa hiyo zile shule zilipambana zikapata timu moja ya cluster. Kwa hiyo kuna cluster ya Juhudi ambayo ilikuwa na shule 13, kuna cluster ya Misitu, kuna cluster ya Pugu na cluster ya Sangara. Kwa hiyo mashindano haya yanajumlisha shule za sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 ambao wako katika mfumo wa elimu rasmi. Na michezo inayoshindanishwa hapa kuna riadha, kuna football, kuna netball, kuna handball, kuna basketball na volleyball. Tunaposema michezo hiyo ambayo inaruhusiwa kisheria katika upande wa sekondari ndio inashirikisha wachezaji ambao ni wa sekondari. Na baada ya kutoka hapa tutakuwa na timu moja ambayo itakuwa inaungana na timu ya jimbo la Ilala mjini kuunda timu ya wilaya. Mashindano haya yameanza leo na yatahitimisha kesho. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tunataka kupata vijana ambao wana vipaji vizuri ili inapofikia hatua ya kushindana kimkoa basi jimbo letu au tuseme wilaya yetu ya Ilala iwe ni mshindi wa kwanza.
Majina yanaitwa Mwagachi Zakaria Malwa, natokea shule ya Lozi Secondary School, nipo kidato cha tatu. Nacheza mchezo wa basketball ambao nafasi yangu ni point guard.
ambapo nasaidia kupanga wachezaji wangu katika kushambulia na katika kucheza defense. Katika mashindano ya UMISETA nimejiandaa vizuri katika kutoa ubingwa ambao utaenda kufanyika Mtwara katika nafasi yetu ambayo ya kupambania kinyang'anyiro cha mikoa. Pia na mategemeo yangu na matarajio ambayo nitakayotaka kuyapata huko katika mashindano, natamani kupata academy ambayo itakuwa nzuri katika kufundisha huu mchezo wangu na kuniendeleza katika kipaji changu, pia na kupata shule ambayo inaweza ikaniendeleza mimi katika elimu na kipaji changu kwa ujumla. Pia na washauri ambao wale bado wanajifunza na wanaoendelea kupambania vipaji vyao wasichoke kupambania vipaji vyao, kwa sababu vina faida kwa ujumla. Kwa wewe binafsi inaweza kusaidia kupata shule na kuwa vizuri na elimu yako.